Yes, of course, mimi ni Twali, karibu kwenye stori za kimichezo zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi leo tutaenda kuangazia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kipo kule nchini Misri katika jiji la Ismailia, na tayari kikosi hiko kina siku ya tatu kikiendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiweka fiti na mashindano yaliyokuwa mbele yao. Kikosi cha Simba ambacho kiko chini ya kocha Davis wameshaanza mazoezi na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kiko sawa. Wachezaji wote wameshaungana na kikosi na timu imeanza mazoezi ya gym kuhakikisha kwamba wanajiweka sawa, kutafuta fiziki, kisha wanaenda kutafuta mentality, alafu kisha wanaenda kutafuta kitu kinachoitwa teamwork. Ndio kitu ambacho sasa hivi kocha wa Simba Davis Fadul ndio anachokifanya kuhakikisha kwamba Simba inaenda kuwa bora. Simba ambayo imesheheni mastaa wengi kwenye usajili wao na wasajili wengi wanatamani kuona Simba ikifanya vizuri chini ya kocha Davis. Na kocha Davis naye hata kimasiara anataka kukiandaa kikosi cha Simba kwenye ubora wake na kuhakikisha Simba kuwa timu tishio barani Afrika. Kikosi hiko cha Simba ambacho kipo kule na watu wa pili, kwa maana kundi la pili litaondoka leo kuelekea kule nchini Misri katika jiji la Ismailia kuungana na wenzao kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kiko sawa. Tuliona jana aliyowasili mlinda mlango Ayub Lakderi kwenye kikosi cha Simba, hivyo wachezaji wengi wapo huko kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. So kikosi hiko cha Simba ambacho kiko chini ya kocha Davis kimeanza mazoezi ya gym ikiwa sehemu ya kuanza kutafuta ufiti kwa wachezaji na kuandalia mentality nzuri kabla ya kuanza kwenda kwenye uwanja, kabla ya wachezaji wengine kuungana na kikosi hiko. Hivyo kikosi cha Simba chini ya kocha Davis kina mahitaji ya kuhakikisha kinafanya vizuri. Moja ya mahitaji yao ya kufanya vizuri ni kuchukua ligi kuu NBC Premier League, kombe la FA CRDB Bank Federation Cup, lakini pia kuchukua ngao ya jamii, lakini pia kuchukua Mapinduzi Cup na kufika fainali ama kama sio nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo Simba kwenye mchezo wa ngao ya jamii tarehe 8 au tarehe 11, tarehe 8 au tarehe 9 kumradhi, wataanza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, wananchi hawa, kwenye mchezo huo utochezwa kwenye mashindano ya ngao ya jamii. Hivyo kocha anataka kuhakikisha kwamba wachezaji wake wanakuwa fiti 100% kwenda kuwavaa wananchi Young Africans. Tunajua Yanga wamekuwa na kikosi bora, lakini Simba wanajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya vizuri, hususa kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Kikosi cha Simba kiko nchini Misri na kinaendelea na mazoezi yake, na kwa muda si mrefu kila kitu kitakuwa sawa chini ya kocha David. Ameandaa timu nzuri, kikosi kiko vizuri, wachezaji wote wana morali na wachezaji wote wameshawasili, hivyo wanasubiri kuanza kazi. Anaanzaje kazi? Ni kuwatengeneza kwanza ufiti wachezaji wake, ndio maana ameanza na mazoezi ya gym. Baada ya kumaliza mazoezi ya gym, kinachokuja kufuata ni mazoezi ya uwanjani. Kwa hiyo kikosi cha Simba sasa hivi kiko gym, kinajiandaa kuhakikisha kwamba kinakuwa fiti kabla ya kwenda kwenye uwanja. Lakini kumbuke Simba watacheza michezo mitatu ya kirafiki, ingawa hawajaweka wazi michezo hiyo watacheza nani na nani, lakini watacheza michezo mitatu kabla ya kurejea Tanzania kwa ajili ya Simba Day. Hivyo wana michezo mitatu ya kirafiki watacheza pale Misri. Lakini kubwa zaidi pia tumesikia watacheza na timu ya Ismailia pale pale, za ndani ndo zinasema hivyo, lakini hatuna uhakika. Tusubiri kuona Simba wanaenda kucheza na nani kwenye mashindano hayo. Mbele yako huyo ni Joshua Mutale, winga kutokea Zambia katika timu ya Power Dynamo. Wengi mlimuona na wengi walishuhudia uwezo wake kwenye mchezo waliocheza dhidi ya Simba Sports Club, mchezo huo ambao watu wengi uliwavutia, na hiyo imekuwa sababu ya Simba kuhitaji huduma yake. Alikuwa na kiwango bora sana kwenye michezo yote miwili, kwa maana nyumbani na ugenini, lakini pia amekuwa na mwendelezo mzuri kwenye ligi kuu ya Misri, ya ligi kuu ya Zambia. Hivyo Simba ndio maana wameamua kumchukua Joshua Mutale kuhakikisha kwamba anaungana nao kwenye misheni yao kwenye msimu huu.